MB Dogg amempa pole star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutokana na kadhia ambayo ameonekana kuipitia katika siku za hivi karibuni kumhusisha yeye pamoja na waajiri wake wa zamani kwa maana ya WCB Wasafi kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa MB Dogg ambao akitumia kama mbdogg_master ameandika waraka mrefu kwelikweli ambao naomba niwasilishe kwako wewe ambao unaendelea kutizama kupitia hapa kwenye YouTube. MB Dogg ameanza kumpa pole Rajabu Abdul Kahali maarufu kama Konde Boy. Anasema mikataba, makubaliano ama contract 360, kwa maana akimaanisha mkataba wa mwaka si mkataba mbaya kama unaelewa biashara ya muziki. Ukielewa terms, yani makubaliano na hizo condition utatoboa. But kwa mawazo yangu si mkataba mzuri kwa msanii underground ambaye anaweza kuchipukia kupata nafasi na jina. Kwanza anakuwa hajakomaa kimuziki na hayuko tayari kupokea umaarufu na kuweza kujiongoza kwenye uhalisia wa kupambana na maisha. Nitajitolea mfano, mimi binafsi nilianza safari yangu ya muziki ya miaka ya 2000 kwenda mwaka 2003 rasmi, lakini nilipata umaarufu mkubwa nikiwa mdogo sana, miaka 18 kwenda 20. Ukomavu wangu kwenye biashara ya muziki na uelewa wangu ulikuwa mdogo sana, hasa kujiongoza, kuweza kubalance maisha binafsi na muziki, pia umaarufu na watu waliokuwa wakinizunguka. Ilihitaji busara sana na uelewa mkubwa sana wa viongozi wangu ambao walinizunguka, hasa msimamizi wa kampuni yetu kuniongoza kipindi hicho, ambaye kwa utendaji alikuwa Babu Tale. Nilikuwa sijui chochote kuhusu kutunza pesa wala kutumia pesa. Nyimbo yangu ya kwanza Latifa ndio ilikuwa chanzo kikuu cha mapato kwenye kampuni. Badala ya mimi kufanikiwa kurekodi gharama za bosi wangu RIP my boss Abdul, ulinipa kila kitu bila maandishi aina yoyote. Mungu akulaze pema bonge. Nilipata sifa zote kupitia roho yako na anasema upendo wako kwa wote, kwa watu wote. MB Dogg anaendelea kuandika akisema, waliokuwa wakinizunguka uliwaamini, watu ambao pia walikuja kukuangusha na kutuangusha tuliokuzunguka. Na kwanza kutapatapa naamini ungekuwepo mpaka leo usingekubali kuona mimi nashindwa kwa njia yoyote ile. Unayopitia Konde, mimi niliyapitia kuanzia miaka 2007 mpaka hivi sasa mwaka 2021 nilipoamua kuondoka kwenye kampuni. Abdul alinipa baraka, lakini hakuwa na furaha. Sikuelewa sababu ni nini hasa, lakini nilianza kujua baada ya kutoa ngoma yangu ya kwanza mwaka 2008 inayoitwa Natamani. Pesa zilizotoka kuzuia hii nyimbo isicheze media zote, na kipindi hicho hakuna digital platform yoyote hapa Bongo. Nilipambana kuvuka mipaka, hatimaye ngoma ikarudi Bongo na kunipa heshima ya muziki na msanii bora zaidi wa kiume mwaka 2009 2010. Vijana sasa hivi mna nafasi nyingi, ukibaniwa radio inakwenda YouTube. Sisi kipindi chetu hakuna hizo mitandao, kwa hiyo haya mambo yalianza mbali toka enzi zetu. Baada ya kutoa hiyo ngoma, milango ya show ikaanza. Anaandika mshikaji wetu wa kuitwa MB Dogg kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa MB Dogg anaendelea kuandika, anasema milango ya show ikaanza kufunguka. Hapa ndio balaa lilianza. Kuna busara niliitumia kipindi hicho ambayo pia ilinikosti sana. Sikuwahi kutangaza kama nilikuwa nimeachana na management yangu ya awali kuepusha malumbano kwenye media. Kwa hiyo dili zangu zote zikawa zinapita chini ya msimamizi wangu wa awali kwa maana ya Babu Tale. Mimi nilishawahi kuzushiwa nimekufa, nimeacha muziki na pia nimekuwa chizi. Kwa kifupi, siko tena kwenye game. Iliniuma sana. Show zote zilizokuwa zinatoka nje zilizimwa cause zilikuwa zinapitia huko. Sasa najaribu kueleza, wakati sisi vijana tunaanza muziki huwa hatuangalii biashara wala pesa, huwa tunaangalia sifa na mapenzi ya dhati ya muziki. Sio jukumu, linabaki kwa wakubwa zetu ambao wametushika mkono kutuelekeza kuhusu biashara na umaarufu. Swala la mkataba ni muhimu sana kumpa elimu kijana kabla hajasign, na pia kumshauri awashirikishe watu wengine tofauti na wahusika ambao ni viongozi wake. Umri wa miaka 18 kibongo, kujua condition terms za mkataba ni ngumu sana. Pia haiwezekani mwanasheria wa kampuni husika ndio awe mtu wa mwisho pengine kukutolea maamuzi ya kusign. Yapaswa mkataba pia ushirikishe mtaalamu nje ya kampuni. Tatizo wanaotoa mikataba wanatumia udhaifu na uelewa wa kijana kipindi hicho, inakuwa kama mtego. Hii ni noma hapa Bongo. Lengo inakuwa sio kuendeleza kipaji, ni kuua kipaji.
Vijana sisi ni wagumu kuelewa na kusoma mikataba, but anayekuongoza yapaswa awe anajua kuhusiana na mkataba. Akamtaga Harmonize. Inategemea aje alipe pesa, anasema inategemea je, alipewa nafasi ya kushirikisha washauri nje ya WCB Wasafi, na pia alitakiwa awe na mwanasheria wake binafsi tofauti na lebo yake. Sasa ukiwa bado mdogo hivi vitu huwezi kuvijua, wanaotakiwa kukushauri ni hao viongozi wako. Sasa mtu anayekupa mkataba kukupa ushauri ni ngumu, na wewe ukiangalia unatamani kujulikana na upate nafasi, unaona unapoteza muda, unaweka wino tu. Haya sasa ni makosa sana kwetu wasanii, nao imefika wakati wa kubadilika sisi wenyewe na viongozi au wawekezaji. Jua vijana wote hatuna elimu ya biashara ya muziki. Muhimu kuwasaidia vijana na kuwapitisha kwenye njia nzuri ya kupambana na umaarufu. Kuvaa viatu vya Diamond Platnumz na Harmonize kwa sasa ni kazi ngumu. Mimi nimepitia umaarufu huo, na anasema usipopata washauri wazuri utapotea, ameandika MB Dogg. Lakini anasema hii bado ni familia bora sana kwangu kwa wakati wote. Matatizo yapo na yanasababishwa na sisi binadamu kwa kukosa uelewa. Nilipoachana na familia hii, mmoja ya viongozi wangu aliahidi na kuhakikisha kama wao ndio walinitosa basi nisubiri maumivu kwenye safari yangu ya muziki, na kwa sababu nilikuwa sina kipato chochote cha moto nimekipata mpaka sasa, wamenishikilia haki zangu kwa njia ya panya, ila hili litakwisha na litawagharimu wasipokuwa makini. Kwenye hili la Konde hatupaswi kumlaumu sana Diamond Platnumz wala kulaumiwa Harmonize. Hawa vijana hawana wanalolifahamu kuhusu kiwanda cha muziki. Nyuma yao kuna watu ni viongozi. Kumbuka hawa viongozi wana makovu na majeraha ambayo kupona kwake ni kufeli kwa dharau ambazo walizichimba muda mrefu na zikawatoka mikononi. Tip Top Connection, TMK Wanaume, Family Bongo Records, Yamoto Band, Wakali Kwanza na makundi mengine. Hawa watu hawawezi kuona wanashindwa kama lolote. Mimi nilipendekeza kuingia kwenye tuzo za MTV Africa Music Award 2009 were held on October 10 mwaka 2009 at the anasema the Gymnasium of the Moi International Sports Center Complex in Nairobi. Hili dili ilikuja kunifikia milango ndio inafungwa cause nilitakiwa kuwasilisha wasifu wangu, lakini kwa sababu lilipita kwa mtu ambaye alikuwa msimamizi wangu ambaye alipata umaarufu kupitia mimi mpaka akawa hapo alipo, akaiminya ndani. So nachoweza kusema mfumo wetu wa kiwanda cha muziki hasa Tanzania una matatizo makubwa. Serikali ya Tanzania inapaswa kuingilia kati matatizo kama haya. Yako duniani kote, lakini wenzetu sheria huwa zinafuata mkondo wake. Watu hawathubutu kuchezea vipaji vya watu namna hii. Tumpongeze Nasibu kwa anachokifanya, kwani kinaleta chachu na solution ya haya yote. Nina mengi sana. Siku nikiruhusiwa kuongea na vyombo vya habari nitaweka wazi kwa niliokwazana nao, tusameane kwa hili, gazeti ameandika. Mshikaji wetu wa kuitwa MB Dogg kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni sehemu ya taarifa kubwa zaidi ambayo imechukua headlines kubwa sana kibongobongo katika siku ya leo, baada ya mshikaji wetu kuweza kuandika gazeti refu kwelikweli kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. In fact, huu ni ujumbe ambao unaonekana kuweza kumgusa MB Dogg ambaye ameweza kuchapisha taarifa hiyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema maisha kuna vitu huwa inaitwa vita ya kuvuka mpaka. Vita hii hutokea pale ambapo mtu anatakiwa kubadilisha hadhi au kuchange level, yani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kumbuka, ukikubali kushindwa kuuvuka huo mstari wa mpaka huo, na watoto wako watapambana nao pia kuwadhoofisha. So hii issue ya mkataba wa 360 contract, yani mkataba wa miaka, zinaweza kuja kuwafanya wasanii wengi Afrika wakafa maskini wasipokuwa makini. Album tatu za hip hop Tanzania zilizowahi kutoka miaka 2010 sio mali ya wasanii hao bali lebo zao. Imagine album yao ko wewe msanii, ila mpunga anachukua mtu mwingine. So inabidi uweze kutengeneza mazingira ya kuweza kulitambua hili na kuweza kuvunja huu mtego ambao unaonekana kuweza kuwagharimu wasanii wengi zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho MB Dogg ameweza kukichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Tompo.